Unajua mpira lazima u maintain 90 minutes, unaelewa? Tanzania alikuwa anacheza vizuri, lakini Kongo alipata tu nafasi, ametumika vizuri basi.
Mchezaji gani Tanzania licha ya kwamba amepoteza lakini unahisi alipambana?
Leo Tanzania mzima wanacheza vizuri, lakini mimi leo wamecheza vizuri sana sana, Tanzania mzima leo.
Unaiona nafasi ya Tanzania ku qualify?
Ipo mbona mpira bana, mpira inawezekana Tanzania anaweza kushinda tatu na this is football.
Ukifanya comparison pengine ile mechi ambayo tumecheza pale Kongo na ambayo tumecheza hii leo.
Mechi zote Tanzania alikuwa amecheza vizuri, wanakosa tu nafasi, wanakosa tu bahati ya kushinda. Walichoangalia mpira leo kipindi cha kwanza na ya pili, wanani wamecheza vizuri. Wamekosa tu ile bahati ndugu wangu. This is football. Unajua timu inakosa, wataalamu kwa nyingi sana, makocha nani, naona watu wanaongea ongea pale, lakini timu na hii kawaida ilikuwa Tanzania ameshinda leo, umeona watu wanaongea mambo nyingine. Lakini wamepoteza, umeona makocha wanasema sijui unatoa hii, hamna, hii football inatokea sometime.
Uwepo wa wachezaji wengi wa Kongo wanaocheza nje pia imechangia kwa Tanzania kupoteza mchezo.
Hamna ndugu yangu, hamna hizo football. Unaona pale Kongo wachezaji wote wanacheza nje, umeona kama wanacheza, umeona Tanzania wamecheza vizuri sana, miliki boli nzuri, sema tu wamekosa tu ubia kote, lakini this is football brother, inshallah the next time can win.
Kwa kumalizia, Kongo mmesha qualify. Tanzania hapa na visiki viwili, Ethiopia na Guinea. Kama umefuatilia vizuri ile group, unaiona
Mbona Tanzania ameshinda pale Guinea, ulikuwa hujaona? Sasa football tuone tu, acha tuone, this is football. Unajua hii Tanzania imecheza, sio Simba, sio Yanga. Hii swala inti. Unaona sometime watu wanakosea kama Tanzania anacheza hivi, watu wanaongea ongea, lazima tukupe bahati, tuongee mambo mazuri kwa taifa, cheze vizuri, shinde, qualify. Too much is possible, can win then. Tuone mambo mengine.
Watanzania wamekumisi.
Hii familia wana.
Wamekumisi, wanatamani uwepo kwenye ligi.
Hamna.
Mechi ya dabi, upe mtazamo wako. Simba na Yanga.
Niseme vipi?
Simba na Yanga.
Mimi mwananchi, hii swali unamuuliza vipi?
Yaani mtazamo wako katika hii dabi.
Sasa hii swali kama unaona mbwa hana nguo lakini unamuuliza hii mwanaume hii mwanamke.
maanisha nini?
Unamaanisha nini?
Swala yenu hivi, subiri tuone, lakini mimi mwananchi siwezi sema Simba anashinda, haiwezekani. Haiwezekani, mimi mwananchi haiwezekani.
Pointi 3 napeleka kwa Yanga.
Sasa wewe swali unamuuliza ndugu yangu, eh? Kama wewe unaongea nao huyu mnyama anacheza na Yanga anasema Simba anashinda kweli ndugu wangu.
Lakini Simba ameimprove kikosi chake.
Kompovi sio shida. Shida ndo kucheza dabi hapa. Mbona msimu uliopita, sikiliza, msimu uliopita walisemaje? Wameimprove, wameleta wachezaji hapa uwanjani, imekuwa vipi? Sasa kama kawaida hapa. Subiri.